Leo.
Eh.
Leo ni Alhamisi nzuri kama kawaida ya kwetu kwenye kipengele cha Mwenetu na Mezani huwa tunakuwepo na superwoman, mwanamke ng'ari ng'ari, kipande cha mtu, kipande Mwenyezi Mungu kamjaliwa, mashallah, anajua kuongea, anajua kutunza, anajua kukea, ndio manake
Mm. Mm. Mm.
Zote za nani?
zote za ambaye nitamtambulisha hapa.
Ehe.
Tunaye humu ndani Midwife Anita, mama ya upendo, mama ya amani, mama ya kucheka na kutabasamu. Mimi naamini ambao wanajifungulia au wanajifungua mikononi mwako wao hawaisigi maumivu.
Mm. Ndiyo. Yapo lakini tunayatuliza kwa namna fulani.
Jamani, tuko na Midwife Anita leo ni Alhamisi kama kawaida yetu tunakuwa naye humu ndani kwa ajili ya kuletea elimu mbalimbali.
Mm.
Kama una maswali, naomba akianza tu kuzungumza uanze kuandika mapema kabla hajaondoka, kwa sababu wakati mwingine tunapata maswali wakati Midwife Anita ameshaondoka.
Mm.
Huyu ndo Midwife wa Kapu Kubwa. Leo kuna nini ndani ya Kapu Kubwa na Midwife Anita, mtaalamu kabisa wa mambo yetu.
Mm. Mara ya mwisho wakati Anita akiwa hapa tulizungumza kwa kirefu sana juu ya unyonyeshaji kamili wa mtoto.
Ndiyo.
Kamili, sio unyonyeshaji tu, kamili
Sio mbambamba. Na tukazungumza mengi sana kwenye swala zima la unyonyeshaji bila kumchanganyia chakula kingine chochote
ndio.
Ndiyo.
mpaka anapotimiza umri wa miezi 6.
Miezi 6.
Sasa tuliachiana kibarua hapa kwamba Anita atakuja kuzungumza sasa ni aina gani ya vyakula vya kuanza kumchanganyia pale tu anapokuwa amefikisha ule umri wa miezi 6.
Mwanzoni
Ndiyo.
Kwa hiyo leo tuko hapo kwenye aina ya vyakula vya kuanza kumpatia mtoto.
okay. Kama ulianza ugali wa mtama na uwele ndio ukaka kutulia ujue leo ni kitu gani kinaanzia hapa. Sababu yule anakuambia ni vimara vimlenda mama, mara vichapati mama. Huyu anakula kama baba yake, ana appetite huyu.
Kuna mwingine anakuambia uji wa kuchujwa. Wakati huo pia watu wanakuambia huo uji ukichujwa sasa unampa mataputapu. Yaani kila mtu ana la kwake ambalo analisema.
Umeona eh? Anakuambia si chemsha ndizi na vimaziwa, akijilambalamba ndo anakula. Yaani anakula kama babake, ana appetite huyu mtoto huyu.
Aya, sasa twende kwa Midwife Anita.
Kumbe hamna lolote. Twende kwake Midwife Anita, the mtaalamu mwenyewe.
Asante sana. Ya, leo tutaenda kujifunza kuhusiana na uanzishwaji wa vyakula vya nyongeza kwa watoto waliotimiza miezi 6 tangu kuzaliwa. Kama ambavyo nimefundisha katika vipindi vilivyopita, mtoto ambaye amezaliwa mpaka miezi 6, chakula chake kikuu ni maziwa ya mama pekee. Mtoto huyu hatakiwi kupewa aina nyingine yoyote ya chakula, hata maji hatakiwi kupewa kwa sababu mahitaji yote anayapata kutoka katika maziwa ya mama yake. Lakini sasa mtoto anapofika umri wa miezi 6 kamili, ndipo wataalam tunashauri huyu mtoto aanze kupewa vyakula vya nyongeza, na ikiwa na maana kwamba tayari mwili wake upo tayari kupokea aina nyingine za vyakula pasipo kumletea madhara yoyote. Na wazazi wengine wanachelewa kumwanzishia mtoto, hiyo nayo inaleta madhara katika ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana mtoto anapofikisha miezi 6 aanze kupewa vyakula vya nyongeza. Na hivi vinaitwa vyakula vya nyongeza kwa sababu havitegemewi peke yake kutosheleza mahitaji ya mtoto. Mtoto chini ya miaka 2 bado chakula kikuu ambacho anapaswa kukitumia ni maziwa ya mama yake. Hivi vyakula vingine tunampa nyongeza kufidia ile sehemu ambayo maziwa hayajaweza kuifikia, ili mtoto aweze kukua vizuri na aweze kuongezeka uzito vizuri, aweze kuwa na afya nzuri. Sasa ni namna gani wazazi wengi wanapata shida ya kujua, je, mtoto amefika miezi 6 nampaje vyakula? Kwanza kabisa huyu mtoto tunatakiwa kufahamu anapata hivi vyakula kwanza ni vigeni kwake, havijui, hajavizoea. Kwa hiyo tunaanza kumpa kidogo kidogo. Tunampa nini? Tunampa vyakula kulingana na yale makundi matano ya vyakula nilishawahi kuyazungumza hapa. Kundi la kwanza linahusu nafaka, mizizi na ndizi. Kundi hili limesheheni aina ya vyakula ambavyo kazi yake ni kuupatia mwili nishati lishe. Ninaposema nafaka namaanisha mahindi, mtama, uwele, ulezi. Mizizi ni kama mihogo, viazi, magimbi na ndizi za kupika. Vyote vipo katika hili kundi la nafaka, mizizi na ndizi. Lakini kundi la pili ni mimea jamii ya kunde na vyakula vyenye asili ya wanyama. Kuna kunde zenyewe, Kuna choroko, kuna maharage, kuna njugu mawe, kuna njegere, lakini na wenye asili ya wanyama kuna maziwa, kuna mayai, kuna samaki, dagaa na vyakula vingine. Kuna baadhi ya maeneo wanakula kama senene, nao unaingia katika kundi hilo. Na kundi la tatu kazi ni linahusisha mboga mboga. Kundi hili ni mboga zile za kijani zote tunazozifahamu, lakini ikiwemo karoti, zikiwepo hoho zinaingia humo ndani. Na kundi la nne linahusisha matunda. Matunda haya ni yale ya porini na yale ambayo yanalimwa na kuuzwa masokoni kama maembe, machungwa, nanasi, parachichi, tikiti, ndizi, ubuyu, ukwaju, vyote vinaingia katika kundi hili. Na kundi la tano linahusisha mafuta, sukari na asali. Sasa watoto ambao ndio wamefika miezi 6, hawa hatuwezi kuwapa vyakula hivyo vyote kwa wakati mmoja. Tunaanza kuwapa kundi moja kwa kidogo kidogo. Kwa mfano, huyu mtoto mwenye miezi 6 ambaye tunamfundisha kula anatakiwa kupewa angalau vijiko 2 mpaka 3 kwa siku katika milo miwili. Yaani ile siku yake asubuhi labda na jioni anapewa vijiko 2 tu vya chakula ambacho kimetengenezwa, mfano labda ni uji au mama ameamua kumwanzishia na ndizi. Kuna watu wamekariri wanafikiri kwamba uji ndio chakula pekee cha mtoto. Hapana, huyu mtoto ambaye anaanza kula anatakiwa kupewa chakula katika hali ya rojorojo, lakini sio lazima ukawa uji. Anaweza akapikiwa ndizi, anaweza akapikiwa viazi, lakini vikatengenezwa katika hali ambayo mtoto anaweza kula. Na ile rojorojo hatushauri iwe majimaji, yani iwe kina uzito wa wastani ambayo mtoto akila kina uwezo wa kukaa tumboni kwa muda fulani. Ndipo ambapo mtoto anaanzishiwa vyakula hivi. Lakini kadiri anavyoendelea kukua, mama tunamshauri aanze kumbadilishia sasa. Kama ameanza na uji, basi hakikisha anampa angalau siku 3 mfululizo ili kuweza kugundua ni chakula gani kinamdhuru mtoto au ni chakula gani mtoto akila kinakaa vizuri. Ukimpa asubuhi uji, jioni ukampa ndizi, kesho ukampa magimbi, afu ukaona mtoto anapata hali fulani katika mwili wake, ni ngumu kugundua je, ni chakula gani kimemletea madhara. Kwa hiyo hawa mama wanapoanzishia watoto vyakula, ni muhimu sana kujitahidi kuzingatia mwendelezo wa kile chakula kwa siku kadhaa, hata siku 3, hata wiki akipenda, ndipo aanze kumbadilishia chakula kingine. Na katika kumlisha huyu mtoto kadiri anavyozoea sasa, ndipo tunashauri aanze kumuongezea kipimo cha chakula. Kama alikuwa anampa vijiko 2 akaona anavila vizuri, basi aanze kumpa 3, aongeze cha 4, mpaka anapofika mwaka sasa ana uwezo wa kumaliza kikombe cha robo. Lakini cha kusikitisha, kuna baadhi ya wakina mama, mtoto ana miezi 6 ameanza tu kula, anapewa bakuli limejaa. Hapo tunampa mtoto vitu ambavyo si salama katika mwili wake. Ni chakula ndio, lakini kiwango anachokipata hakiendani na mahitaji ya mwili wake. Hawa watoto wanatakiwa kupewa vyakula taratibu. Kadiri anavyokuwa amefika miezi 7 ongeza kipimo, miezi 8 ongeza kipimo tena. Anapofika kuanzia miezi 9 unaweza kupunguza kumpa vile vyakula vya rojorojo na kuanza kumpa vyakula vina vipande vipande, anaweza hata kushika. Tunasisitiza sana ulishaji shirikishi, kwamba mtoto anapozidi kukua akili inajitambua. Yule mzazi au mlezi anayempa mtoto chakula ahakikishe hamkabi mtoto, ampe ushirikishwaji. Kama kinaweza kushikika ampe ashike, amwelekeze aweke mdomoni, ndipo ulishaji unakuwa mwepesi. Lakini pia kuna changamoto ambao wanakutana nayo akina mama kwamba kuna baadhi ya watoto wanakataa aina fulani ya chakula. Hii inatokea kulingana na mtoto na mapokeo ya kile chakula. Na inapotokea hali kama hiyo, hatupaswi kuwakaba na kuwalazimisha watoto kula, kwa sababu ataona ni tendo baya, ataogopa. Mtoto anapokataa aina fulani, mzazi ajaribu kumbadilishia aina nyingine kutoka katika lile kundi. Na hii tunaisisitiza kwa sababu mtoto anapaswa kuelewa kwamba anahitajika kula, lakini tukitumia nguvu na mabavu, mtoto ataogopa kula, na mwisho wa siku anapoona tu bakuli limeandaliwa, kilio kimeanza, ulishaji unakuwa mgumu, analishwa kwa kulazimishwa, anapaliwa. Mwisho wa siku Tunasababisha matatizo mengine. Hivyo ni muhimu sana wazazi na walezi wakawa wavumilivu katika kile kipindi cha kumwanzishia mtoto chakula cha nyongeza. Na pia jambo la msingi sana, mtoto anapoanza kula asipewe tu chakula moja kwa moja. Sisi wataalam tunasisitiza kwamba hichi chakula kama nilivyosema ni cha nyongeza, chakula chake kikuu ni maziwa. Hivyo aanze kunyonyeshwa kwanza. Anapoonekana ameridhika na nyonyo, ndipo aongezewe chakula kingine ili kujazia ile nafasi ambayo maziwa ilishindwa kujazia. Na jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi ni usafi. Usafi katika maandalizi ya chakula, katika maandalizi ya upikaji, sahani au bakuli inayotumika kumlisha mtoto, mazingira na hata yule mtu mwenyewe anayemlisha mtoto. Tunaweza tukamwandalia mtoto chakula bora kabisa kulingana na haya makundi ya chakula, lakini usafi usipozingatiwa ndipo pale mtoto anaanza kulishwa lakini anaanza kuharisha, anaanza kusema hichi chakula ni kibaya, kumbe chakula ni kizuri lakini maandalizi yake hayakuzingatia ubora wa usafi. Mikono haijanawishwa vizuri, chombo anacholia mtoto huenda kiliwekwa tu hapo, nzi wametua, wameacha bakteria, kwa hiyo ni rahisi mtoto kupata magonjwa. Na jambo kubwa kabisa katika vyakula vya nyongeza, ni muhimu wazazi wakazingatia kuwapa maji ya kunywa. Mtoto aliyoko chini ya miezi 6 anapata maji yanayomtosheleza kukata kiu kutoka kwenye maziwa ya mama. Lakini huyu mtoto aliyeanza kulishwa vyakula vya nyongeza, maji ya kwenye maziwa peke yake hayamtoshelezi. Na ndiyo maana kuna changamoto kubwa ya mama wengi, mtoto anapoanza kula tu kuna malalamiko, mwanangu anapata shida kupata choo, anajikamua sana. Ni muhimu kuwapa maji mara kwa mara ili kumsaidia apate choo vizuri. Lakini pia kuna jambo lilizungumza hapo kuhusiana na uji. Wengi wanapika uji alafu wanaelekezwa wauchuje. Kuchuja uji ni kosa kubwa sana katika lishe ya mtoto. Chakula ambacho tunakula au tunampa mtoto kinatarajiwa kiwe ni chanzo cha kumfanya pia apate choo vizuri. Anapochujiwa uji, tunatoa zile nyuzi nyuzi muhimu ambazo kazi yake kubwa ni kulainisha choo, mtoto apate choo laini. Sasa mzazi anapompa unga tu ambao ametoa zile chenga chenga, tunasema amempa tu chakula tu ambacho anashiba, lakini hapati vile virutubishi, kwa sababu yale makapi tunaita makapi mlo yamebeba virutubishi muhimu kwa ajili ya kulainisha choo cha mtoto na hata mtu mzima. Ndio maana tunashauri sana tupende kutumia vyakula ambavyo havijakobolewa, kwa sababu vile vimesheheni zile nyuzi nyuzi ambazo zitasaidia kulainisha choo cha mtoto. Ndio.
Hayo ni mambo amazing jamani kutoka kwa Midwife Anita leo hapa tukizungumza na wewe kuhusiana na vyakula vya nyongeza kwa yule mtoto ambaye tayari ana umri wa miezi 6.
Ndio.
Yaani umeshaambiwa kwamba bado maziwa ya mama inabidi yahitajike pale, sio kwamba ndo mwisho.
Kabisa.
Maana mwingine hapo anakuambia miezi 6 tayari.
Si ameshaanza kula.
Anaweza kula chakula. Lakini pia upimaji wa chakula, maana nilikuwa namfuatilia hapa.
Ndio.
Mtu ameanza tu chakula, anataka mtoto amalize bakuli, anataka mtoto amalize hiki, kumbe inabidi vijiko.
Ni mbaya. Ni vijiko. Yaani anapoanza ni vijiko, vijiko viwili imetosha.
Vijiko.
Mlo wa asubuhi, mlo wa jioni, na akifika miezi kuanzia 9 angalau unampa mara 3 kwa siku chakula cha nyongeza, na unaweza ukamuongezea na tunda, ikawa chakula chake kimekamilika. Mlo mwingine anategemea maziwa ya mama mchana na usiku.
Mimi nilikuwa kwenye hili la kwamba ale aina moja ya chakula angalau kwa siku 3 bila kumpa aina nyingine, ili uweze kujua kwamba ni aina gani ya chakula labda kwake akijawa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na inatakiwa afanye hivyo kwa muda gani? Yaani ili baadaye tuje kuona sasa kwamba labda anaweza akanywa uji saa 4 alafu baadaye mchana akala kitu kingine. Itakwenda hivyo kwa muda gani?
Kwa ule mwezi wa 6 ule ambao mtoto ndo ameshakamilisha, pale ndo tunaanza kumjaribisha vyakula. Kwa hiyo kwa mfano leo ndo siku ya kwanza mtoto amefunga miezi 6 yake, basi leo, kesho na kesho kutwa katika ile milo yako ya asubuhi na jioni apewe aina moja ya chakula. Kama ni uji, basi asagwe mahindi peke yake, labda wakati wa kupika mwekee na mafuta kidogo ili kuleta ule ulaini na ladha. Lakini pia kitu cha msingi, Wazazi wengi hawafahamu kwamba mtoto anayeanza kula kabla hajafika mwaka hatushauri awekewe chumvi wala sukari kwenye vyakula vyake, kwa sababu mtoto chini ya mwaka anatarajiwa kupata kiwango cha sukari na chumvi cha 1% tu, ambayo ni gramu 1 ambayo inapatikana kwenye maziwa ya mama. Tunapomuongezea sukari na chumvi ya ziada, tunamweka mtoto kwenye hatari anapokuwa mtu mzima kuja kupata matatizo ya figo, moyo, yale magonjwa ya mtindo wa maisha. Kwa hiyo kama mama anaamua kumpa mtoto vyakula, basi aweke zile ladha za asili. Mfano kama ametengeneza uji, ndio maana tunashauri anaweza akaweka na ladha ya ubuyu, akakoroga juisi ile ya ubuyu kidogo, akachanganya kidogo, ambayo inaleta ule uchachu uchachu, mtoto atakula. Akakamulia hata katone kalimao, lakini pia aweke na maziwa aongeze ladha. Anaweza akaweka hata na kairiki, vile viungo vya asili ambavyo vimepoa, havileti madhara yoyote na ni vizuri kwa watoto kwa ajili ya kuongeza ladha ya vyakula. Kwa baada ya hizi siku 3 akaona kwamba amekunywa uji asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, yuko vizuri, anaweza kumbadilishia labda viazi akachanganya na karoti kidogo na mafuta, akaweka na kamdalasini, akampikia mtoto. Baada ya siku 2-3 tena akaona hivi vyakula ambavyo yeye ana uwezo navyo, mtoto anakula vizuri, basi anaweza akampikia sasa asubuhi uji, mchana ndizi, au asubuhi akala mtori ule, jioni akala viazi, ndipo anaanza kumchanganyia vyakula. Lakini pia mtoto chini ya mwaka mmoja hatushauri mtoto apewe maziwa ya ng'ombe. Japo hii imekuwa ni changamoto sana kwa siku za hivi karibuni, watu wanasema mbona sisi tumekuzwa na maziwa ya ng'ombe? Ni kweli kuna watu wamekunywa maziwa ya ng'ombe tangu wamezaliwa mpaka wamekuwa watu wazima, lakini pia kuna wengine ambao bahati mbaya mama yake anafariki, familia haina uwezo, anapewa maziwa. Lakini maziwa ya ng'ombe yana changamoto kwa watoto wengi, yanaleta allergy, na unapoanza kumpa mapema tunamweka mtoto katika hatari ya kupata magonjwa ya pumu, yale ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo wataalamu wanashauri zaidi mtoto kama ni maziwa basi awekewe kwenye chakula. Mfano mama amepika uji, ndipo aongeze maziwa kidogo, lakini yale kupewa maziwa kama kinywaji asubiri mpaka mtoto afike mwaka mmoja. Na lakini pia anapoona mtoto anampa maziwa anayakataa, mama asimlazimishe, kwa sababu wakati mwingine ni kwa faida ya afya ya mtoto mwenyewe. Kwa mtoto anapokataa maziwa ya ng'ombe tusilazimishe kwamba ni lazima anywe. Hapana, anaweza akapewa vyakula vingine vya jamii ya kunde kama nyama, samaki, maharage, ule mchuzi wake na maharage yenyewe, akapata protini ambayo inahitajika na si lazima kwenye maziwa ya ng'ombe.
Hayo ni maneno ambayo jamani inawezekana mwingine ulikuwa huyajui.
Ndio.
Na inawezekana kweli kuna watoto leo hii wanakabwa kwa ajili wanywe maziwa. Na mtoto wakati huo hataki.
Ndio.
Lakini kuna watoto wengine unakuta kwamba unampa chakula anakuwa kama ni wa kujitapisha tapisha. Hiyo nayo huwa inatokana na nini?
Wakati mwingine sasa wazazi, kwa sababu mtoto ameshafikia umri wa kula, kila mara mtoto anapewa chakula hata kama mtoto tayari bado hana njaa. Yaani tunapaswa kuangalia vipindi kwamba huyu mtoto amekula saa ngapi na amekula nini. Kuna baadhi ya vyakula mfano maziwa yanakaa muda mrefu. Kwa mtoto anapoonyesha hali ya kutohitaji kula na kama hana tabia ya kukataa kula, basi tufahamu kwamba wakati huo huenda hana njaa. Lakini pia labda anapewa chakula ambacho hakitaki, mzazi tu analazimisha mtoto ale, ili mradi tu kajua kashafikisha miezi 6 basi ni lazima ale. Kama mtoto anaonyesha hizo hali, mzazi lazima ajiulize, je, chakula mtoto anakikataa au ameshiba, asubiri ampe tena baadaye. Lakini tusiwalazimishe. Au mwingine ndio hivyo, amepewa kipimo kupitiliza, mama ameshakadiria bakuli lake kwamba ni lazima amalize, lakini mtoto tumbo lake ni dogo. Ni vizuri tukazingatia kwamba tumbo lake ni dogo, anakula kidogo anashiba, lakini hawezi kukaa muda mrefu na njaa. Kwa hiyo unaweza ukamkadilia, unampa kidogo kidogo mara kwa mara, lakini tusiwape chakula kingi kwa wakati mmoja.
Haya, kupitia 0710666984 unaweza sasa hapo kushiriki na sisi kama una lolote la kuzungumza na Midwife Anita, hasa kupitia hivi vyakula vya nyongeza kwa mtoto ambaye tayari amefikisha miezi 6.
Ndiyo.
Yaani kama una lolote lile basi unaweza kutuandikia hapo au unaweza kupiga simu tukazungumza hapa moja kwa moja sote kwa pamoja ili tuweze kujua, maana ni somo ambalo kiukweli linahitajika, maana bado tunaendelea kupata watoto, bado kila mtu ana ndoto ya kuwa na mtoto, lakini mwisho wa siku ni lazima kuna mambo ya msingi ambayo anapaswa mtu kuyafahamu.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kuna mwingine unamwambia mtoto anatakiwa kula matunda, mtoto anatakiwa kula mboga za majani, lakini mwingine anakuambia sasa nitampaje?
Ndiyo. Mm.
Nitafanyaje?
Ndiyo.
Maisha yetu ya kijijini mnayajua.
Mm.
Jamani, hata kama ni ya kijijini kuna namna ya kufanya.
Kabisa. Kuna namna ya kufanya. Mm.
Haya, kuna simu ya kwanza hii hapa kwenye laini ya simu. Halo, halo,
Mambo vipi?
salama kabisa, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni njema, nijuze.
Karibu sana.
Asante. Elimu kumbe ukiwa unasikiliza redio kumbe tunapata elimu eh.
Mm.
Hasa huku vijijini kwetu ndugu yangu tunapata taabu sana. Tabu tunaipata sisi. Ngoja nikate simu alafu nitakupigia.
Haya bwana, punguza sauti ya redio yako unapopiga simu, hakikisha basi unapunguza sauti ya redio yako tuweze kusikilizana hapa ndani ya Kapu Kubwa.
Sijui kama atatupata tena.
Haya, ni kupitia 0710666984. Haya, kuna mmoja hapa anauliza matunda gani ni mazuri kwa mtoto?
Mm.
Huyu anaitwa Mama Aziza huyu.
Mm.
Anauliza ni matunda gani ni mazuri kwa mtoto, lakini wakati huo tumsikie tena huyu.
Ndiyo.
Haya, niambie.
Karibu kwenye line, tunakusikiliza.
Asante. Kwa faida ya msikilizaji na kwa faida ya jamii nzima inayosikiliza sasa hivi Dodoma FM Radio, anazungumza kwa sasa ni pacha wake China Boy, si mwingine ni Chibago wa Chibago Baba Vaileti, nikiwa na maeneo yangu kujidai ni pande mbili majengo mazini mtaani kwangu. Nimechuni 98.4 Dodoma FM Radio na wasikiliza vilivyo. Nijuze hapo studio imekaa vipi?
Haya, tunaongelea kuhusiana na vyakula vya nyongeza. Una chochote cha kusema kuhusiana na hilo?
Mimi nina chochote cha kuzungumza tena, naweza nikazungumza mengi sana, lakini nizungumze tu kifupi ili niwaachie na wenzangu.
Karibu.
Ndio?
Huku vijijini kuna tabu moja tunaipata.
Mm.
Kuna madhara fulani yanatokea kwa watoto. Unakuta mama kaweka upolo ule wa asubuhi, yani asubuhi mtoto anadamka anakula kipolo, unaona?
Ndiyo.
Yani hiyo ni madhara makubwa sana. Mimi ningeweza kwanza kuna muda mimi nasemaga kwamba wanipe hata kipaumbele niwage, yani ni mtu wa kuelimisha jamii hapa mtaani kwetu, kwa sababu mtoto unapompa kile kipolo huwezi jua usiku kile kipolo kimekuwa vipi, unaona?
Mm.
Nani katua kwenye kile kipolo cha mtoto au kile kipolo kina madhara gani kwa mtoto?
Ndiyo.
Nakuta mtoto tumbo limevimba hilo, anasema eti mtoto wangu karidhika, eti ni mnene, wakati ule ni utapia mlo tu, yani mtoto kajaa gesi kabisa. Yani mimi nasemaga kwamba mnipage hata kipaumbele, ndio maana mara nyingi sana nasemaga mnipe hata t-shirt tujulikane kabisa. Chibago wa Chibago, huyu ni mwandishi kutoka kituo fulani Dodoma FM Radio, unaona, ili kwamba mimi nikitokea sehemu fulani naelimisha na watu wanaelimika, unaona.
Mm.
Wewe kipolo kimelala asubuhi, mtoto anapewa mtoto alafu ni chini ya miaka 5, yani ni mwaka mmoja na kidogo, unaona, alafu mtoto anapewa polo. Yani hilo ni polo kweli, unaona, hata wewe mwenyewe mtu mkubwa huwezi ukala hilo polo.
Chibago. Chibago, asante sana. Asante sana.
Mungu akubariki, uzidi kuwa na amani hapo.
Amina inshallah.
Amina.
Chibago bwana anataka t-shirt.
Na ameongea ya msingi.
Ili awe balozi kule wa mtoaji elimu, kwa sababu anasema watoto kule wanapewa viporo vijijini.
Mm.
Yaani mtoto kaamka nacho kiporo.
Na alichokiongea ni cha ukweli. Kuna kipindi mimi kwetu ni kijijini pia, Dodoma nipo tu katika maisha. Kuna jirani yetu alikuwa mtoto ni mdogo, lakini akiamka asubuhi anapewa ugali na haujapashwa, mtoto anakula, mamake anasema mwanangu hana shida, anakula tu vizuri, anakula kiasi kwamba mpaka unakuta tumbo limemeremeta hivi. Yule mtoto hakuchukua siku nyingi, alifariki. Alikuwa na utapiamlo mkali. Sio kila unene ni unene wa afya. Na niwasaidie tu wazazi, kama mazingira yanaruhusu mtoto ale kiporo, angalia basi mazingira ya kile chakula, lakini kipashwe kwanza vizuri. Kula kiporo wakati mwingine sio vibaya sana kulingana na mazingira, Lakini chakula kipashwe, yani kuna namna unaweza ukakipasha kikaonekana kimepikwa sasa hivi. Kwa hiyo kipashwe katika moto wa hali nzuri, chakula kiwe na umoto mzuri, mtoto apozewe apewe. Lakini bahati mbaya sasa
Hivi utapiamlo una maumivu, kama akiwa na utapiamlo atakuwa na ugua na maumivu anapitia, au anaweza akawa okay.
ziko aina tofauti. Ya, kuna nyingine mtoto hana maumivu yoyote lakini anakuwa anapenda kula, yani anakula kila anachokiona mbele yake anakula, anakula. Unamwona tumbo ni kubwa lakini yeye unadhani ana appetite lakini kumbe ana utapiamlo mkali.
Unadhani ana appetite? Nadhani tutakuja kuizungumza utapiamlo kama
Hiyo
Yenyewe kama yenyewe.
utapiamlo yenyewe kama yenyewe.
tutaizungumza yenyewe ndio.
Sasa kuna huyu ambaye amesema ni matunda gani ni mazuri kwa mtoto. Mama Aziza huyu alikuwa ametaka kulijua hilo, lakini wakati huo kuna mwingine huyu pia anasema namuuliza swali mtaalam, ni vizuri kumpa mtoto mchanga anayekuwa analia ukampa sukari? Hamisi Chuga kutoka Hombolo naye anataka kujua kama kwa mtoto mchanga anavolialia ni kama ni vizuri kumpa sukari. Maana mwingine amwekea, anatafuta vitembe vile, anamwekea hapo mdomoni, anamwacha anavilambalamba. Lakini kuna mwingine hapa pia ametaka kujua kuhusu mafuta kwenye chakula cha mtoto, mafuta yapi ni mazuri kutumika?
Ndio.
Sasa ndo tunaanza kumchanganyia vyakula hivi vya nyongeza.
Vyakula ndio.
Sasa huyu Mamu wa Da anataka kujua kuhusu mafuta gani mazuri ya kuweza kutumika katika hicho chakula.
Asante. Tukianza na swali la kwanza, kwanza matunda gani mazuri kwa mtoto? Matunda yote yanayopatikana katika jamii ni mazuri, lakini tunaangalia na umri wa mtoto. Mtoto apewe tunda ambalo ana uwezo wa kulila kwa umri wake. Kwa mfano, kuna baadhi ya watoto ambao wameshaanza kuchangamka. Ndizi ni tunda zuri, unaweza ukamlainishia ukampa, lakini parachichi lina mafuta mazuri yanayohitajika kwa mtoto kama ana uwezo wa kupata. Lakini anaweza pia akampa tikiti maji kama analipata, hata yale matunda ya porini, yale ubuyu, japokuwa kuna baadhi ya ubuyu mchachu sana, mtoto kula bila sukari nayo ni changamoto. Kwa hiyo anaweza akampa tunda ambalo anaona kwanza halina sukari nyingi kukera, lakini pia lina ladha nzuri, mtoto anaweza akala pasipo kukataa. Huwezi kumpa mtoto mdogo tango, unampa yale matunda ambayo unaweza ukayatengeneza katika namna anaweza kula mtoto. Na swala la kumpa sukari mtoto hatushauri, na kama ambavyo tumefundisha, mtoto chini ya miezi 6 chakula chake ni maziwa, maziwa, maziwa ya mama, na hatakiwi kupewa kitu chochote, hata maji, isipokuwa dawa kama ataugua. Na sio tu aende pharmacy kununua, aende hospitali, daktari au mtaalamu mwingine wa afya athibitishe kwamba mtoto anahitaji kupata dawa fulani. Na swali la mwisho amesema
Ili la mwisho hapa, huyu ametaka
ndio.
kujua kuhusiana na mafuta, Mamu wa Da.
Okay, mafuta ambayo tunaweza tukayatumia katika vyakula vya watoto ni haya mafuta tu ambayo tunayatumia majumbani, japo wale ambao wana fedha kidogo, kuna mafuta maalum tunaita bata maalum kwa ajili ya vyakula vya watoto, lakini sio kila mmoja anaweza kuyatumia na sio lazima. Unaweza ukatumia haya ya nyumbani ya alizeti, lakini pia unaweza ukatumia kwa wale ambao tayari wameshazoea kula vyakula, ukamjaribishia kutumia mafuta ya siagi ya karanga. Lakini kuna mafuta ya wanyama ambayo pia kwenye jamii nyingine wanatumia kama ile mafuta ya maziwa yale wanapataga samli, lakini pia anaweza akatumia mafuta ya ufuta, mafuta ya mbegu za maboga. Zote hizo ni chanzo cha kupata mafuta. Kwa hiyo mtu atumie mafuta mwenye ambayo ana uwezo nayo. Jambo la kuzingatia tu, mafuta yanasaidia mwili kupata nishati lishe nyingi sana ambayo inahitajika katika mwili wa mtoto. Lakini mafuta kama ilivyo sukari hayapaswi kutumika kwa kiwango kikubwa. Kuna mwingine ili aone chakula kimepikwa kimepikika lazima aweke mafuta hadi kinameremeta. Hapana, tunatakiwa kutumia mafuta kwa kiwango kidogo katika mapishi ya vyakula vya watoto na hata watu wazima pia.
Haya, kuna lile swala tumesema kuhusiana na mboga mboga, alafu pia na matunda. Mwingine anajiuliza bado ni mdogo, nitawezaje kumpa hivi katika hali zetu zile za kijijini tuachane na hii ya mjini mjini kwamba tuna blender tutasaga.
Ndio. Ndio.
Tunawezaje kwa kijijini?
Kwa mazingira ya kijijini bado anaweza akakatakata ile mboga katika namna fulani ndogo ndogo na akachanganya kwenye chakula cha mtoto. Kama amepika labda ni futari, anaweza akakatakata mboga akaichanganya, na kule huwa wanapekecha, hata milenda wanapekecha. Unaweza ukampekechea mtoto kwenye chakula akala. Lakini pia hata nyama Hata kama hauna blender, kuna zile za kusagia nyanya zile. Chemsha nyama vizuri, ikwaluze pale katika ile sagio la nyanya, utapata chenga chenga za nyama, unampa mtoto.
Mm.
Na wengine pia hata katika maharage wanawapa tu watoto michuzi. Mchuzi hauhitajiki sana. Maharage yenyewe yalainishe vizuri, yapate rojo zito, mlishe mtoto yale maharage, sio mchuzi, tuna hata nyama hivyo hivyo.
Mm.
Ndiyo, kwa hata mboga za majani bado mama anaweza kuitengenezea mazingira ambayo ikawa ni ndogo ndogo, mtoto akila hawezi kukabwa, kwa sababu ni ya muhimu sana katika vyakula vya watoto.
Haya, sisi tunasema asante sana. Kama una lolote lile la kuhitimisha, maana muda si rafiki, tunaelekea kwenye taarifa ya habari.
Ndiyo. Asante. Mimi napenda tu kuwasihi wanajamii wenzangu kwamba tuwe tayari kukubali mabadiliko. Tunaposikia elimu fulani inayohusu afya zetu na watoto wetu, tusiishi kimazoea. Kuna watu licha ya kupata hii elimu utashangaa na baki anasema, mbona sisi tulikuwa tulishazoea hivi. Tukubali kupata mabadiliko ili tuwe na kizazi ambacho kina afya nzuri, tuwalinde watoto wetu na jamii yetu kwa ujumla kwa ulaji bora ambao utatukinga na magonjwa mbalimbali. Na kwa maoni na ushauri zaidi, kama mtu hajaelewa vizuri katika kipindi hiki, unaweza kuwasiliana na mimi binafsi kupitia namba yangu ya simu 0622 29 72 04, 0622 29 72 04. Tutawasiliana, utaniambia shida yako, lakini tuma message, usipige simu.